Jumla ya miswada iliyopokelewa ilikuwa 209, ingawaje miswada iliyotimiza vigezo vilivyowekwa ilikuwa ni 167. Kati ya hiyo miswada ya ushairi ilikuwa 79, ya riwaya 38 na hadithi za watoto 50. Kutokana na miswada mingi ambayo ilifikia 42 kutokukidhi vigezo, tunachukua nafasi hii kuwasihi sana waandishi bunifu wanaowasilisha miswada kuwa makini sana kusoma na kuzingatia vigezo ambavyo hutangazwa ili kuepuka kazi zao kuwekwa pembeni kwa kutokuzingatia vigezo. Ndugu mgeni rasmi, washiriki wa mwaka huu wametokea mikoa 21 ya Tanzania bara na pia kutoka Zanzibar. Hii inaonyesha kuwa ushiriki umepanuka kwa kasi na kuhusisha sehemu kubwa ya nchi yetu. Pia ilipatikana miswada miwili ya Watanzania walioko nje ya nchi ambayo ni Austria pamoja na the Czech Republic. Mikoa iliyoleta miswada mingi zaidi Tanzania bara iliongozwa na Dar es Salaam ambayo ilileta miswada 83, ikifuata Tanga miswada 14, Mwanza miswada 12, Arusha miswada 11, Dodoma miswada 11 na Morogoro miswada 9. Zanzibar ilileta miswada 25. Washiriki wote kwa jumla walikuwa wanawake 54 na wanaume 155. Washiriki hawa wametoka katika makundi mbalimbali katika jamii, wakiwemo walimu, waandishi wa habari, wakulima, wafanyabiashara, wafanyakazi wa serikali na sekta binafsi, viongozi wa dini na wanafunzi.
Hapo zamani za kale, si zamani sana, tulikuwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hakupenda vitabu, bali alikuwa na mahaba na vitabu, kama anavyotueleza Profesa Saida Yahya Othman kwenye insha yake aliyoiita Mwalimu Mwanazuoni Mkanushi. Anatueleza pia kwamba Mwalimu alivisoma vitabu na kuvichambua na kuvirarua. Bado Mwalimu huyu mwanazuoni mkanushi alikataa kujitambulisha kama mwanazuoni. Ukanushi huu ni ishara tu ya unyenyekevu wa Mwalimu ambaye hakupenda kabisa kujikweza. Tarehe 9 Disemba 1961 nchi ilipata uhuru. Nyerere akawa waziri mkuu. Mwaka mmoja baadaye akawa rais. Hii ni baada ya kampeni ya miaka 7 ya kuzunguka nchi nzima kudai uhuru. Barabara zilikuwa za vumbi, magari yalikuwa hayana kiyoyozi. Ukifunga madirisha joto, ukifungua vumbi. Kazi ya kupigania uhuru ilikuwa ngumu na ya muda wote. Hata hivyo, katika harakati hizi za Mwalimu Nyerere alipenda sana kusoma na kutunga mashairi. Mwaka 1950 alijiunga na UKUTA, yaani chama kilichojulikana kama Usanifu wa Kiswahili na Ushairi Tanzania, UKUTA. Akajenga urafiki mkubwa na washairi wa zama hizo, Shaaban Robert, Matias Mnyampala, Akilimali Snow White, Saada Abdul Kandoro, Mwalimu Kihere, Mariam Khamis, Kaluta Amri Abeid na kadhalika. Watu wengi hawajui kuwa uwanja wa mpira wa Arusha Unaitwa Amri Abeid kwa sababu ya Kaluta Amri Abeid ambaye alikuwa mwanasiasa, mshairi maarufu, mwanazuoni wa dini na rafiki wa Nyerere tangu aliposoma Tabora. Mwalimu Nyerere alitumia mashairi kama silaha ya kupigania uhuru, na kwa kweli harakati za kupigania uhuru kwa Mwalimu Nyerere zilikuwa ni harakati za kupigania usawa wa binadamu. Je, Mwalimu alielewa vipi na kueleza vipi dhana ya usawa wa binadamu? Ngoja ninukuu baadhi ya beti zake za shairi la Mwalimu ambalo hakupata kulichapisha, lakini lilipatikana kwenye makavazi yake na Saida Yahya Othman tena pamoja na Bashiru Ali wamelichapisha katika kijitabu kiitwacho Kuna Kucha Kulichele na Kulala Kukomile, mashairi teule ya Mwalimu Julius Nyerere. Haya yalitolewa wakati wa kavazi la Mwalimu Nyerere ambaye Profesa Issa Shivji alisaidia kuliongoza, na tunataka warudi tena kazini kwa kazi iliyokuwa nzuri iliyotukuka. Shairi la Mwalimu linaitwa Usawa wa Binadamu. Sasa mimi nikiimba hapa kama yule mwenzetu kutoka Zanzibar, mtakimbia wote hapa ukumbini. Kwa hiyo mimi nitalisoma hivyo hivyo, mtanivumilia. Twende kazi. Wasema watu ni sawa, na ndiye usawa wao. Kina hohe hai hawa ambao hawana chao, na watu wenye vipawa, wenye vyeo, wenye vyao, na ndiye usawa wao, watu mbalimbali hawa. Muone mbilikimu huyu na mtusi wa Rwanda, huyo kimo cha kibuyu na kanzu yake ni gwanda, yule ni kama mbuyu pandikizi mtupanda, kibuyu na kingalanga ni kibuyu si mbuyu. Usawa wa binadamu si usawa wa sarafu. Hata sarafu fahamu, kuna safi kuna chafu. Kina bibi kina amu, sawa bila hitilafu. Usawa na kuarifu ni wa ubinadamu. Watu ni sawa, nasema zingatia neno watu. Siwapimi kwa vilema ambavyo ni udhia tu, siwafanidi kwa wema ambayo ni tabia tu, lakini watu ni watu, mawalii na wageni. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa. Ya kunywa mfereji na yanayoogelea, ya umande na theluji, ya mvua, mito, maziwa, asili yake ni hewa, hayapitani umaji. Yatie chumvi ya mvua hayaachi kuwa maji, safi ukiyachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua hayaongezi umaji, maji yote ni maji, maji nusu wayajua. Binadamu kadhalika, wote kabisa ni sawa, si kwa nywele au rika au wema na utawa au huyu kusifika yule kudharaulika. Ni wanadamu na Hawa, asili ya kuumbika. Julius Nyerere. Pema kabisa, baada ya kuchukua hatamu za uongozi wa nchi, Nyerere alitafsiri kwa Kiswahili vitabu viwili vya Shakespeare, Julius Caesar na Merchants of Venice, na kuviita Julius Kaisari na Mabepari wa Venice. Nafikiria tu chukua nchi katika baada ya uchovu wa miaka 7 na mazingira magumu, nchi maskini ya kutupa, anaongoza kwa bidii na bado ana muda wa kusoma Shakespeare na kutafsiri kwa Kiswahili mapema kabisa. Kweli Mwalimu alikuwa na mahaba na vitabu, alivisoma na alivichambua, na zaidi alivitafsiri na aliviandika. Tunajua kwamba alikuwa pia anatafsiri kitabu cha Plato ambacho tunatumaini tutakiona, tutazungumza na familia yake. Leo tunaadhimisha kuzaliwa kwa Mwalimu Nyerere na tunamuenzi kwa kutoa tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu. Hii ni tuzo kubwa sana kuzingatia umahiri na umaarufu wa Mwalimu Nyerere. Tunafurahi sana mwandishi mahiri sana duniani Profesa Abdulrazak Gurnah, mwenzetu mzao wa Zanzibar hapa Tanzania na mshindi wa tuzo ya Nobel ya fasihi, amekubali kuwa mgeni wetu rasmi katika tuzo leo hii. Maandishi ya Profesa Gurnah yametangaza sana duniani kote mila na tamaduni na mazingira na historia ya Zanzibar na hasa mwambao wetu kwa ujumla wa Tanzania na Afrika Mashariki, na hivyo ametumia ufundi mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunafahamika, yeye kwa kuandika historia yake, lakini sisi tumedandia umuhimu. Na katika maandishi yake, kwa ambao wamepitia hata vitabu vichache, utakuta anachopeka maandishi ya Kiswahili, maneno ya Kiswahili. Na unaona nimesoma Aligoma kabisa yasiwekwe italic, yasiwekwe bold, yasiwekwe glossary, yawekwe humo humo kama maneno ya Kiingereza mengi tu. Kwa maana hiyo vile vile ameendeleza Kiswahili pamoja na kwamba anaandika katika Kiingereza. Sasa sisi tuna maelekezo ya serikali ya kukuza uandishi bunifu na kumwenzi mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na hili niwaambie ukweli, maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba huko kwenye elimu, vitabu hivi vingine mnavyosoma, waandishi wa Tanzania wako wapi? Fanyeni na mtoe taarifa, na taarifa tunazitoa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana taarifa kwamba uko hapa nchini, anafurahi na ujio wako kwa kweli, na anakupongeza kwa kazi kubwa ambayo umeifanya hapa nyumbani.
Ninaomba nitumie fursa hii kuwashukuru Watanzania wote, hasa waziri hivi leo, kwa pongezi nyingi ambazo nilizipata kutoka kwenu baada ya kupata tuzo yangu ya Nobel katika fasihi mwaka wa 2021. Kwa hakika tuzo hilo ni letu sote, waandishi bunifu wa Tanzania na Afrika kwa jumla. Na kwa hivyo nasema asante, asante sana. Kadhalika ninawapongeza sana na ninakuomba Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia unifikishie salamu na pongezi zangu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa salamu zake na kwa kuona umuhimu wa kuienzi, kuendeleza na kuikuza lugha adhimu ya Kiswahili kupitia mashindano kama hii ya uandishi bunifu. Hakika hii ni njia mojawapo ya kudumisha tunu za taifa. Na pia asante kwa Waziri Leila Mohamed Hassan kuniletea salamu za Rais wa Zanzibar. Namshukuru sana. Sanjari na hayo, nitakuwa mchoyo wa fadhila ikiwa sitawapongeza Watanzania wenzangu kwa juhudi kubwa za kutambua na kuzienzi kazi za baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uandishi bunifu. Kama tulivyosikia, kazi zake ni nyingi, na katika kustawisha lugha yetu ya Kiswahili ndani na nje ya nchi yetu. Ni ukweli usiopingika kuwa Mwalimu Nyerere alikuwa mdau mkubwa wa uandishi bunifu, ambapo aliandika mashairi kama tulivyosikia, riwaya na kutafsiri kazi mbalimbali za fasihi ya Kiingereza katika Kiswahili. Kwa hivyo ni heshima kubwa tuzo hii kupewa jina la Mwalimu Nyerere, kwani ni ishara ya kuenzi ubunifu wake katika kazi za fasihi.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.